Ya mambo vipi msikilizaji wa podcasting ya Glogne Education. Leo ningependa kuongea na nyinyi mambo yanayohusiana masuala ya mahusiano kiujumla. Tumekuwa tukishuhudia nyakati za hivi karibuni au miaka hivi karibuni, ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika. Ndoa nyingi zimekuwa zikivunjika, lakini zimekuwa zikikosekana sababu za kwa nini ndoa hizi zinavunjika. Watoto wameoana miezi, wanaachana, mwaka wanaachana. Sasa sababu ya kuachana ni nini? Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwamba sababu zinazosababisha watu kuachana ni nini. Sababu za watu kuachana ni nini? Kiujumla tunaweza kusema kwamba pengine ziko sababu mbili ama pengine tatu, na hii ni upande wa kibinadamu zaidi, hatujaenda kwenye masuala mazima ya kiimani. Okay. Kwa kwenye upande wa kibinadamu, kwa nini ndoa nyingi zinavunjika ama mahusiano mengi yanashindwa kudumu? Sababu ya kwanza ni kwamba kukosekana kwa trust. Trust kwa maana ya kuaminiana baina ya watu wawili. Lakini sababu ya pili inaweza ikawa ni miscommunication baina ya watu wawili. Lakini sababu ya tatu ni uaminifu. Unaona, uaminifu. Mmoja mwaminifu lakini mwingine si mwaminifu. Na hiyo inaweza kusababisha watu kugombana ama kuachana. Sababu ya nne, in addition, ni jamii. Jamii pia imekuwa ikichangia ndoa nyingi kuweza kuvunjika. Sasa tuangalie hii sababu ya kwanza ambayo tumesema ni trust, lack of trust ama kutokuaminiana. Kutokuaminiana kivipi? Kutokuaminiana kwa maana ya kwamba unakuta mme ama mme na mke wanashindwa kuaminiana, ama mke anashindwa kumwamini mwanaume, na anaposhindwa kumwamini basi swala linalokuja ni kwamba, kitendo kinachokuja ni kwamba watashindwa kuelewana. Unaona, mmoja atakuwa anamwamini mwingine lakini mwingine hamwamini mwenzake. Kinachotokea ni nini? Kitakachotokea ni kwamba hakutakuwa na yale maelewano baina ya watu wawili. Unaona bwana. Kwa hiyo mfano mwanaume pengine anaondoka nyumbani anakwenda kazini, lakini mwanamke anachukua bodaboda anamfuatilia mwanaume nyuma, anajua kabisa kazini kwake ni sehemu fulani. Sasa anataka hakikisha kwamba amefika kazini kweli au anamdanganya. Kwa anafuatilia nyuma nyuma hadi anahakikisha kwamba ameingia kazini, ameingia ofisini, kama ni ofisini, kama ni dukani, kama ni wapi, ameingia kweli. Unaona? Na pengine wakati mwingine anakaa pembeni, anabana pembeni, anahakikisha kwamba ni kweli yupo kazini au atatoka tena. Unaona? Kwa ile trust inapotea. Na yule mwanaume anapogundua kwamba anafuatiliwa, ama kama ni mwanamke anagundua kwamba anafuatiliwa na mume wake, anakuja kumuuliza, why you don't trust me? Kwa nini hauniamini? Kwa pengine mtu anaweza kumjibu shiti, mke anaweza kumjibu mume shiti, ama mume anaweza kumjibu shiti mwanamke, pengine anaweza kumjibu kwa nini kuamini? Kwa nini babangu mpaka nikuamini? Unaona? So tayari pale ile network inakatika. Tayari uaminifu unakuwa haupo. Akichelewa kidogo anaambiwa umechelewa, ulikuwa kwa wanawake zako. Kwa ile trust inafanyaje? Ile trust inaondoka. Lakini sababu ya pili ambayo tumesema ni miscommunication. Miscommunication kwamba hasa inatokea pale ambapo mtu anapohisi kwamba pengine anasalitiwa ama pengine mwanamume wake ama mwanamke wake anachepuka, lakini hana uthibitisho, anashindwa kumuuliza ni kwa nini, ni kweli kwamba hizi taarifa anazosikia ni za kweli ama la. Kwa hiyo kukaa kwake kimya kule na kuna anafanya yeye kuna kusababisha yeye ana conclude vile ambavyo anafikiria. Kinachotokea ni nini? Kitakachotokea ni kwamba kule kukosekana kwa miscommunication, mawasiliano mazuri baina ya watu wawili, kinasababisha watu wanafanyaje? Watu wanagombana. Unaona? Hiyo ni sababu ya pili. Unaona? Communication. Kwa hiyo communication ni kitu kizuri sana baina ya watu wawili. Unaona bwana? Kwa hiyo inapokosekana ile communication, basi moja kwa moja uelewe kwamba kutakuwa na mtafaruku. Lazima watu watagombana. Unaona? Mtu ameona kitu fulani, mwenzake kachelewa, anahisi tu kwamba pengine ameenda sehemu fulani, pengine alikuwa sehemu fulani, pengine ni fulani, lakini anashindwa kumuuliza. Na unapomuuliza mwenzako na akakujibu, basi unaondoa ule utata. Unaona, na unaamini kwamba ni kweli amenijibu sahihi, unless otherwise una sababu zako zingine. Lakini sababu ya tatu tumesema ni wanajamii wamekuwa wakichangia katika watu kugombana. Unaona, maneno, wanaleta maneno ndani, na wanapoleta maneno ndani maana yake nini? Lazima kutakuwa na mtafaruku. Ndoa ni ya watu wawili, mapenzi ni ya watu wawili, lakini anapoingia mtu mwingine wa tatu, basi moja kwa moja watu watagombana. Unaona? Kwa lazima wanajamii pia wakae kando, waache watu waishi maisha yao, waache watu waishi mapenzi yao, wasianze kuingilia, wasianze kuleta maneno kwamba wewe mbona unakaa sana ndani, eh? Unatakiwa utoke, eh? Unatakiwa utoke bwana, wewe unajua mwenzako anafanya nini huko, au sio na hivi na hivi na hivi. Unaona? Waachieni watu waishi maisha yao wenyewe, msiingilie nyinyi wanajamii. Unaona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo vinasababisha watu wanashindwa kuaminiana. Tumesema miscommunication, tumesema trust, tumesema wanajamii. Kuna kitu cha nne ambacho nilikitaja, nimekisahau kidogo, lakini vitu vitatu hivyo ni vitu ambavyo ni muhimu sana ambavyo watu wanatakiwa wavikumbuke, wavielewe, wavizingatie. Kwa kuviavoid hivyo vitu vinaweza kusababisha watu wakafanyaje, wakadumu zaidi kwenye mahusiano, wakadumu zaidi kwenye mapenzi. Unaona bwana. Lakini pia kitu kingine naweza kusema ni kwamba lazima watu waelewe kwamba mapenzi ni watu wawili, si ya ndugu, si ya jamaa, si ya marafiki. Unaporuhusu marafiki waweze kuingilia katika maisha yenu, basi moja kwa moja ni kwamba kutakuwa na mgongano tu, lazima kutakuwa na tofauti tu kati yenu, lazima mtatofautiana, hamtaelewana, sababu kuna mtu mmoja atakuwa anajazwa maneno. Unaona, akijazwa maneno mwenzake hajui kama mwenzake amejazwa maneno. Huyu naye anaanza kuona, unaona kama kachelewa, unaona kama kachelewa, itakuwa kama kachelewa basi itakuwa kweli kile nilichoambiwa ni kweli. Unaona, lakini watu wanakuwa hawapendi kuona watu wanaishi vizuri, hawapendi kuona watu wana maisha ya furaha. Kwa hiyo hicho ndio kitu kingine ambacho watu wanatakiwa wakiepuke. Kwa hiyo mapenzi ni watu wawili, lazima watu muishi maisha yenu na jamii iache watu waishi maisha yao. Lakini trust ni kwamba muwe na trust, mnaaminiana, muamini mwenzako na mwenzako naye akuamini wewe. Communication, lazima mcommunicate. Unapohisi kuna tofauti lazima mcommunicate, lazima muongee. Kaeni, tengeni muda, ongeeni, bwana, kuna nimeona moja mbili tatu, naona tabia hizi, naona hivi na hivi, kwa nini? Okay, mwenzako naye anakuambia ni kwa sababu umenifanyia moja mbili tatu. Oh, kumbe ni hivi. Okay, basi naomba samahani, then maisha yanaenda. Ama kama ni swala clarify na clarify, vile ulifikiria tofauti ni hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Kwa ni vitu very simple sana. Unaona bwana. Lakini kitu kingine ni kwamba kuna baadhi ya watu wanaoana lakini hawajaamua kufanya hivyo. Yaani wameamua juu juu lakini hawaja committed. Unaona, hawaja committed katika kile kitu ambacho wameingia.
Kwa hiyo inasababisha kwamba watu wanashindwa kudumu kwenye mahusiano. Kila mtu anakuta mmoja hajamaliza mambo yake ya ujana, anaingia kwenye mahusiano, mara anaingia ugomvi. Unaona, mtu anachepuka, inakuwa ni ugomvi tena. Unaona, kwa hiyo lazima watu muamue kwa pamoja kwamba sasa ndio tunahitaji kuingia kwenye mahusiano, kwenye ndoa. Unaona, na watu wanaingia kwenye ndoa. Unless ya zoezi ni bora ukatulia ukasubiri. Unaona bwana. Ya, kwa ni vitu hivyo tu ambavyo nitaka ni share na wewe siku ya leo. Na mimi nitakusaidia. Asante sana kwa kunisikiliza. Naendelea kusikiliza Gogney Education Podcasting. Learn without limits. Thank you and bye bye.
So fucking special. I wish I was special, but I'm.